Jambo, mimi ni Nicholas. Tafadhali naomba munipatanishe na mke wangu Felistas. Haya, wacha tumpigie simu tusikie naye anasemaje na tuone kama tutaweza kumpatanisha. Atingaa yeye hajaeleza nini ilitokea. Anaitwa Bwana Nicholas. Kwa hivyo Bwana Nicholas, hebu shika simu yetu, I hope si mambo si mitambo yetu kwa sababu unajua tunaweza pigia mwingine, kumbe labda ni mitambo yetu nina shida.
Shidani.
Hello bwana.
Alo Bwana Nicholas.
Yes.
Na mbona unapatikana kwa umbali hivyo jamani?
Ah, niko kwa nyumba by the way.
Uko kwa nyumba na naomba uweke simu karibu na mdomo hivi.
Oh, sawa.
Basi tukupate vizuri eh. Unajua tunapata kuna kupata kwa umbali.
Haya.
Sasa Bwana Nicholas, nini ilitokea?
Nini kipi? Mke wangu tumekaa naye kwa ndoa tulioana 2007 ambapo ni mke wangu wa pili na alinipata nilikuwa na mke mwingine na watoto, lakini sasa yeye halo
Yes, endelea tunakupata.
lakini sasa yeye akuja kama mke wangu, nikamuoa kama mke wangu, nilimchukua kama kuna mtoto mmoja, mtoto wa mwaka moja na miezi 2 Na tumekaa kwa ndoa tangu 2007 mpaka wa saa hii So ilifika mahali mke wangu pia tukisha upande wa ndoa ya nyumba, kutimisha hati ya ndoa ya nyumba,
Mapenzi.
mapenzi hataki. So nimejaribu sana kusuluhisha jambo, nikamtumia hata marafiki zake, hata matata zake, hata kapaka hata kwao, nikaambia kwa watu wao, mbona hivi maisha inaenda hivi
Uliambia watu wa kwao.
Hata paka matata zake by the way na marafiki zake, yani nilikuwa najaribu kuleta ili nipate suluhisho kwake ni nini, maybe mtu anakuwa na shida na kuambia sawa. So hiyo tangu hiyo tumekuwa na yeye, amekuja anarekebisha hapo, anawacha, anarekebisha na anawacha. So nilipata ajali mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 28. Mimi ni mtu nafanya na matatu. Nimetoa hospitali, amenichukua hospitali, yeye ndio mke wangu kabisa, sababu huyo mkubwa tulimaliza tukawachana kwa ajili ya maneno mengine tofauti, tulimaliza tukawachana. Na yeye ndiye sasa huyu Felista ndio tuko naye kabisa saa hii, hata mpaka watu wangu anajua yeye ndiye mke wangu, sababu si kumficha mpaka kwetu anajulikana, mimi najulikana mpaka kwao. Sasa tangu nipata ajali nilikuwa chuma mrefu, chuma ya aerial hii kwa mguu, sababu nilikuwa na fracture. Sikuwa na haja na yeye kwenda naye kimwili. Ifika mahali sasa chuma imetolewa, lakini sasa napokuja kwa upande wa mapenzi nikitaka haya haja yangu hataki kunitumikia,
Oh, kwa hivyo ulipata ajali ukawekwa chuma kwa miguu, lakini sasa chuma imeshatolewa.
imeshatolewa.
Okay, kwa hivyo sasa umepona.
Lakini bado naendelea na matibabu, sijapona vizuri, lakini bado
Oh, bado hujapona vizuri, unaendelea na matibabu. Lakini mke wako tangu upate ajali hamjaweza kushiriki mapenzi eh?
Aya,
Okay, na umesema hiyo nimeleta shida, umekuwa umezungumza hata na marafiki wake lakini imeshindikana.
imeshindikana.
Ukimuuliza yeye anasemaje?
Sasa ninapomuuliza napo hata kulala tu, nikiwa kitanda ni moja, tunalala kwa kitanda moja. Napo nikaa kama nimemkuza anapika kelele, anasema mimi namsumbua, anachoka na nini.
Okay.
Na so sasa ilifika last week ya Alhamisi,
Hebu fupisha kwa sababu tunataka kumpigia simu eh?
so tuko na baiskeli ya pikipiki kwa barabara inafanya kazi. Hiyo pikipiki niwe inaleta pesa, mimi ndio napokea hiyo pesa, mimi nampatia, anaenda anaweka. So hiyo pikipiki driver mwenye analeta hiyo pesa alileta nusu, akaleta ko nusu nusu. Sasa ikafika mahali katuchanganya kao na teni. Sasa akaja tukuja kupika hesabu, ikaonekana kuna pesa zingine zinapotea. Yo sasa wakati alikuja kuniuliza pesa, nikamsema hii pesa mimi na hesabu driver anataka analeta pesa kuanzia Jumatatu wiki hii, hii pesa nyingine driver naye akasema ataleta pesa nyingine. Nikamwambia sasa kwa ajili hiyo hesabu imetuchanganya, wachana na hiyo ikue, tuendelee tu na maisha yetu vizuri. Akaanza akakasirika. Sasa tangu siku kwa nyumba hatuongeleani, hata hatuongei, hata niongeleshe, hata na mimi nimuongeleshe.
Okay.
Sasa nashindwa.
Lakini mnaishi pamoja kwa nyumba moja.
Tunaishi mmoja kwa nyumba moja. Hata upande wa malazi tumegawanyisha.
Haya. Okay, ushajieleza ndugu yangu Bwana Nicholas eh?
Baada hapa nitazungumza na bwana Nicholas tena kidogo.
The number is not answering.
Okay.
Please enter the number you
Felista ashiki simu. Halo bwana Nicholas.
Yes.
Mke wako ashiki simu, yuko hapo karibu?
Ah, ameenda kazi.
Oh, ameenda kazini eh?
Eh.
Ah, okay. Kwa hivyo ashiki simu yetu, tumejaribu mara kama mbili hivi, lakini inalia tu.
Eh. Oh, kama shiki simu ujue ni kitu ambayo nilikuwa nimeshamkusia nimwambia sasa vile nimejaribu kukutumia watu wengi wa kutuongelesha umeshinda, sasa itabidi nikupeleke Radio Jambo.
Sasa wewe kwa nini ulikuwa unamwambia? Si labda ndio maana aliogopa kwamba ukimpeleka Radio Jambo atazungumza.
Ujue ni kitu yenye huwa tunasikiza, ujue mimi ni member wa Radio Jambo kabisa kabisa.
Wewe ni shabiki wa Radio Jambo.
Mimi ni shabiki zaidi zaidi zaidi.
Sasa vile ulimwambia utampeleka Radio Jambo,
Huwa na mkuzi yako tu kijuju juju. Sasa
labda ameogopa kuzungumza na inakubalika. Kwa hivyo sijui sasa itakuwaje. Itabidi tupatie na Jambo nafasi ya kupatia ushauri.
Hai, sawa.
Kwa sababu kama ashike simu yetu ama nijaribu mara ya mwisho eh?
Jaribu kwa mara ya mwisho.
Haya, shikilia hapo nijaribu mara ya mwisho. Wacha nijaribu kumpigia Mama Felistas.
Please enter your complete PIN number.
Na huenda labda anatusikiza lakini hataki kuzungumza. Unajua bwanako akishakwambia wewe nitakupeleka kwa kina Gidi, patanisho. Ake nangoja ngojea simu, akiona ni simu ya patanisho anakataa kuchukua jamani.
Achukue.
Lakini tuzungumze kwa sababu unajua wewe huwa unafurahia ya wengine, bona yako hutaki. Tuzungumzie jamani. Patanisho ni ya Wakenya wote.
Kweli.
Kwa hivyo tafadhali tuomba wakati unasikiza wengine, yako ikifika pia shika simu yetu jamani. Ili na hapa ni mazungumzo tu na kusaidiana.
Kweli.
Kwa sababu baada hapa watu watatoa ushauri. Kuna wale ambao wamepitia masaibu kama yako, wanakupatia usaidizi pale. Na ndio maana tunasema patanisho ni ya kusaidia wale ambao wanapatanishwa pamoja pia na Wakenya wengine.
The number is not answering. Please enter the number you wish to.
Okay. Haya, itabidi tukubali Felistas hataki kushika simu yetu, ama labda ako busy, ama labda ameacha simu mahali. Kwa hivyo hatuwezi jua ukweli wa mambo kwa sababu hajashika simu yetu. Kwa hivyo bwana Nicholas,
Yes.
nimejaribu mara nyingine hajashika.
Okay.
Kwa hivyo sasa nafungua line za simu, wanajambo wachangie changie wakupatie ushauri eh?
Haya.
Okay. Na acha nikuulize, uende ikawa labda mke wako anafahamu ama anajua kwamba vile bado haujaweza kupona vizuri, huenda labda hata hiyo njia ya kushiriki mapenzi haitawezekana.
Si hiyo sababu hiyo kitu alianza hata kabla hata sijapata accident.
Oh, alianza hata kabla upate ajali.
Ni kitu yenye alianza tangu kitambo, sababu nimesha hata ni kitu nikwambie, ni kitu ambayo nimejaribu hata kuleta hata mpaka nimejaribu kuuliza marafiki zake.
Na mna mtoto ama watoto
Tuko na watoto, tuko naye
wangapi
watoto wawili.
ambao mmezaa na yeye? Okay.
Moja ndio wangu, mwingine ni wake.
Mmoja unamaanisha nini? Yaani
Alikuja na mmoja.
Yaani mmoja ni
alikuja na mmoja lakini mkapata mmoja na yeye. Huyo mwingine na yeye.
tukapata mmoja.
Ah, okay. Na umewahi kumshuku kwamba anaenda kando kando ya ndoa?
Moja. Sasa yeye huwa namuuliza akasema yeye atawezi kwenda kando ya ndoa. Sababu ujue sasa maneno ya mtu, siri ya mtu huwezi kutambua na sifuatilii.
Na hujawahi shuku shuku hivi, hajawahi onyesha dalili ya kwamba labda ako na mwanamume mwingine?
Hajaionyesha.
Okay. Haya, wacha tupatie na jambo nafasi ya kupatia ushauri eh?
Yeah.
Haya, asante sana kwa kuongea na radio.